Yani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni vita, mpasuko mkubwa katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kati ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu. Fomu ya kugombea urais kwa tiketi ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, mpasuko mkubwa umeibuka katika chama cha Chadema, na hii ni baada ya Tundu Lissu kuamua kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea katika chama cha Chadema. Tunafahamu ya kwamba chama cha Chadema bado wanaendelea na maandamano ya amani katika mikoa mbalimbali nchini, na Chadema kuna moto mkubwa unawaka, vita vya urais kati ya Lissu na Mbowe, na imekuwa ni kitu ambacho kimeipasua Chadema. Vita vya urais kati ya Lissu na Mbowe, Chadema imepasuka. Mgogoro mkubwa wa madaraka waibuka kuwania ugombea urais mwaka 2025. Lissu akianika chama chake hadharani asema Chadema imekithiri rushwa, ashutumu uongozi wa chama kumnyima pesa za maandamano na mikutano ya hadhara ambayo inaendelea. Vita kubwa ya madaraka kati ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe imeibuka ndani ya Chadema na kukipasua chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani. Chimbuko la mgogoro huo wa maslahi ni nani ateuliwa na Chadema kuwania urais mwaka 2025 kati ya Tundu Lissu pamoja na Mbowe. Mgogoro huo kati ya Mbowe na Lissu umekuwa ukifukuta chini kwa chini ndani ya chama kwa takriban miaka 4 kabla ya kuibuka rasmi hadharani. Hii ni baada ya Tundu Lissu kutangaza jukwaani akiwa Iringa kuwa rushwa imekisiri kwenye uchaguzi wa ndani wa Chadema, ikiashiria kuwa yeye na Mbowe wanapambana kupanga safu zao za viongozi kwenye chama hicho nchi nzima ili wawasaidie kuupata ugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu, Lissu amesema katika mkutano wa hadhara. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu ndani ya Chadema. Lissu alilalamika kuwa amekuwa akiambiwa na uongozi wa chama chake kuwa hakuna pesa za kulipia mikutano yake ya hadhara, lakini anashangaa kuona kuna pesa za rushwa kwenye uchaguzi wa ndani. Maandamano na mikutano ya Lissu mikoani yanaonekana kukosa mvuto na kupata watu wachache kulinganisha na mikutano ambayo imekuwa ikifanywa na Mbowe. Kitendo cha Lissu kulalamika hadharani kuhusu rushwa ndani ya chama hicho na kunyimwa pesa za maandamano na mikutano ya hadhara kimetafsiriwa na baadhi ya wanachadema kama utovu wa nidhamu na kukidhalilisha chama cha Chadema. Utaratibu wa Chadema ni kuwa kiongozi huyo alitakiwa kuwasilisha malalamiko yake kwenye vikao rasmi vya ndani vya chama ikiwemo kamati kuu na sio jukwaani. Mafahali wawili tunaweza kusema ya kwamba hawakai zizi moja. Kambi ya Lissu inadai kuwa Lissu ananyimwa pesa za mikutano na chama kwa makusudi na nguvu zote zinapelekwa kwa Mbowe ili ionekane kuwa Mbowe anakubalika zaidi na wananchi, kwani mikutano yake hujaza watu wengi zaidi ya Tundu Lissu. Mbowe na Lissu wote wamewahi kugombea urais mara moja na kushindwa na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa kutoka ndani ya Chadema zinasema kuwa Mbowe na Lissu wote wanataka kugombea urais kupitia chama hicho mwaka 2025, na hiyo ndiyo sababu kuu ya mtafaruku ndani ya chama hicho. Hali hii imesababisha Chadema kugeuka katikati kwenye kambi mbili, yaani imemeguka katikati. Kambi moja na viongozi na wanachama ambao wanamuunga mkono mwenyekiti Mbowe na wanamuona yeye ndiyo mtu sahihi wa kuivusha Chadema kama mgombea urais mwakani, lakini kambi ya pili iko na Tundu Lissu na inamtaka makamu mwenyekiti huyo wa Chadema awe mgombea urais. Lissu anaonekana kumuunga mkono mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya Nyasa Peter Msigwa dhidi ya Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu ambaye anawania nafasi hiyo kwenye uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Licha ya uongozi wa Chadema kumkataza Tundu Lissu asifanye mkutano alipokuwa amekwenda Iringa siku chache zilizopita, asubiri hadi uchaguzi wa ndani upite, Lissu alikaidi maagizo ya chama na kufanya mkutano na kutangaza hadharani kuwa kuna mtafaruku mkubwa na rushwa ndani ya chama. Lissu Aliwataka wanachama wa Chadema nchi nzima kutochagua viongozi wanaotumia pesa kwenye uchaguzi, ikiwa anaonekana kurusha tuhuma kwa Sugu ambaye anasemekana kuwa karibu na Freeman Mbowe. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini wanasema kuwa vita ya Mbowe na Lissu inatarajiwa kupamba moto zaidi siku zijazo, kwani mafahali hao wawili hawawezi kuishi kwenye zizi moja. Mgogoro wa madaraka na tuhuma za rushwa ndani ya Chadema zinaibua maswali kuwa chama hiki kinachojipambanua kwa mbadala wa CCM iwapo kweli kiko tayari kuongoza nchi ya Tanzania. Wananchi wana maoni gani kufuatia hiki ambacho kinaendelea? Vita kubwa ndani ya Chadema, mpasuko kati ya makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake. Huyu wa kwanza anasema nadhani Lissu hajui yuko na akina nani, pamoja na kusema bila gavana anapokuwa majukwani inaelekea hawajui wadau wenzake ni akina nani. Alimsemea hovyo mpenda wetu hayati Pombe Magufuli hadi kuthubutu kuwakimbilia mabeberu, na sasa inakuja siku atamkumbuka Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia mwingine anasema hiyo haitupi shida, mwingine atakuwa makamu, kwani kuna ubaya gani? Lakini pia mwingine anasema naangalia Chadema, nadhani tunahitaji chama mbadala, nadhani kitakuwepo kabla ya huu mwaka kuisha. Wameishiwa sasa na wanaona hawana sapoti ya maana kutoka kwa MAS. Wanachojaribu ni kugawa watu kwa Uzanzibari na Utanganyika, wanajidai wazalendo sana this time. Lakini pia mwingine anasema mimi naona mpe furani, kama hamutaki basi mpitisheni John Mnyika, huyo jamaa yenu hata chapa watu vimboko, hana hasira sana na huyu akipata twafaa. Lakini pia mwingine anasema hawa wote hawafai kwa sababu yule alijaribu akashindwa na huyu amejaribu kashindwa. Sasa tumpe John Mnyika naye ajaribu na kuchukua au kuchukua mwenye nyota kali kutoka CCM. Kila mtu anamfahamu mwenye nyota kali ni nani. Lakini pia mwingine anasema sasa hawa watu wakapewa nchi si itachanika jamani. Lakini pia mwingine anasema divide and rule ndio mpango mzima, wakigawanyika itakuwa rahisi kwa chama cha dola kupita bila tatizo, maana mada kubwa watakayozungumzia ni hawa wapinzani, hawako kuwatetea nyie bali matumbo yao. Mchezo unakuwa umeisha hivyo. Kuna kidudu mtu ndani ya huyu anasema hivyo, kuna kidudu mtu ndani ya Chadema anayekitafuna iwapo hayo yasemwayo ni ukweli. Always umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Wakilijua hilo watashinda na kubaki na heshima waliojijengea miaka yote tangu kuanza kwa vyama vya upinzani nchini. Ndugu mpenzi mtazamaji, sina mengi zaidi, lakini ningependa hili libaki kwako nawe kwa upande wako utuachie maoni yako, mtazamo wako kwa hili mpasuko mkubwa, maoni ya Watanzania, lakini pia maoni yako hiki ambacho kinaendelea kwamba kuna vita kubwa ya kugombania kiti cha urais kati ya Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti wake wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ikiwa katika historia wote wawili waliwahi kugombea urais dhidi ya wapinzani wao wakubwa, chama ambacho kinashika dola, Chama cha Mapinduzi, lakini katika chaguzi hizo wote waliambulia patupu. Sasa kuna wengine wanasema ikiwezekana nafasi hii achukue John Mnyika, hawa wawili wakae kando kwa sababu walishajaribu na wakashindwa. Kwako una maoni gani? Una mtazamo gani? Lakini mengi zaidi, taarifa mbalimbali tutazidi kukujuza hapa tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Maandamano ya amani yakiwa yanaendelea, lakini pia vita na mpasuko mkubwa unaibuka kati ya mafahali wawili ambao hawawezi kukaa zizi moja. Huyu ni mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, Tanzania Bara. Hii ni Uhuru Media Online.